Jamani, haleluya. Tumshukuru tena Bwana kwa ajili ya Pastor Witi. Amepiga introduction ya maana sana. Yaani ile kama unagombea ubunge hamna kura tayari. Watu wanachukua watu hapo tayari unapewa nini ile sijui unaapishwa. Yote tunamtukuza Mungu aliye hai. Jamani, haleluya. Nashukuru tena, sitaacha watakatifu. Huu kwetu na mke wangu ni muujiza mkubwa sana kuweza kupata nafasi ya kuja hapa kuongea, kusemezana, kutiana moyo. Hatujaleta mapya, tunakumbushana, mnafahamu Tunatiana moyo jamani, tusonge mbele. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu Bishop Dr. Swai pamoja na wachungaji wasaidizi. Ni neema sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake pamoja na mama. Bwana endelee kuwatunza jamani, haleluya. Niliongea jana, sijui kama nitaja tu mchungaji anavaa nini, lakini kuna eneo la utumishi hapo inatakiwa kuna watu na ni mzigo wao, najua hata hapa wapo. Yeye ni kumwombea mchungaji wake, anamuombea na mama mchungaji, anaombea na watoto wake, anaombea afya yake, anaombea upako. Ye kila akiamka, akilala, akiota, anaombea mchungaji. Ile nao ni utumishi wa baraka sana. Unaifanya utumishi huo, lakini sio tu kwa watu. Tukija kwenye eneo la madhabahu, wote tunawajibika kumwombea baba yetu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo asanteni sana wachungaji wasaidizi, asante wazee tukiongozwa na mzee wangu na baba wangu pale mzee Kalinga. Asanteni wazee wa zoni, asanteni mashemasi, asanteni kanisa na washirika wazuri wa KRC. Nyinyi ni watu wa baraka sana. Tukiona hivi wakati huu tunasikia raha sisi. Tunajua tumependwa mno. Jamani, haleluya. Na kama alivyosema Pastor Witi leo, na nashukuru pia kwa muda mzuri na nikuandae wakati mke wangu anakuja hapa. Leo nimekuja kamili. Leo na upako utakuwa mara 100 katika jina la Yesu. Usiombe kutembea na mke wako hapo mahala. Unajua hata kama una nguvu na jamaa unakutana naye ni mkubwa na kutukana na mke yupo, wallahi utapata nguvu. Nakwambia wala utajitutumua. Kwani blaza unasemaje bwana, tusizalilishane mbele ya mkeo? We. Sasa jamani, nimekuja naye ndugu yangu. Ngoja nisonge sana mwenzangu, karibu ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Kwa kweli mimi ndio mara yangu ya kwanza kuabudu hapa KRC tangu nizaliwe.
Tangu uzaliwe.
Nimewahi kufika kama mara tatu hivi, lakini sijawahi kuabudu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nzuri, na ninawashukuru uongozi wa kanisa kwa kutuona na kutupatia nafasi hii tuje tuzungumze na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mama wa watoto watatu. Watoto wetu wanajua kwamba tuko hapa na wanawasalimia sana. Zaidi sana mchungaji wetu kiongozi na mama wote wanajua kwamba tuko hapa na wao wanawasalimia pia. Zaidi sana tarajia tu kupokea kutoka kwa Bwana. Mungu akubariki.
Amen, asante sana. Basi ndugu zangu, kama nilivyokuwa najiita hapa, basi dada mwenyewe ndio huyo hapo katika We. Basi sasa ndugu zangu, jana tulisema maeneo mangapi? Natamani kila mtu apate eneo lake la kumtumikia Yesu. Kila mtu apate eneo lake. Leo Mungu amenipa na mke wangu kitu ambacho nataka tuseme. Tutaongea vitu sasa, nataka twende vitu ambavyo vimenyonya, vimevunja moyo watu, vimeharibu utumishi wa moto wa uamsho, vimeshusha vile viwango vya kitumishi katika eneo lako, hata kama la kudeki choo, vimeshusha. Nini kimesababisha? Nini vinakausha ile moto, ile hamu, ile shauku, ile hamasa ya kutumika katika hilo eneo lako? Haijalishi ni dogo, haijalishi ni kubwa, haijalishi la kuonekana au sio la kuonekana, lakini kuna mambo yanazima. Ndio tunataka tukaone leo. Sasa kabla sijaingia pale, niseme kitu kingine.
Leo tutaomba na mtu mmoja hapa na Bwana atakutana naye. Yesu ametusisitiza sana. Tumekuwa tunakimbia siku mbili hizi, lakini leo na kesho na kesho kutwa jiandae kukutana na muujiza wako. Yesu ameniambia ataponya sana. Yaani hata hivi naongea, jiandae, utakuwa unafunguliwa katika jina la Yesu ali hai. Utakuwa unapokea uponyaji wako mwakani panapo majira kama haya. Kila mara tunakwenda na Yesu anatupeleka, ile neno hatuiachi. Kila mara tunakwenda tunawaambia Mungu si kwamba tuna upako, ametupatia neema. Kwa tunajua mwakani wale ambao uzao, uzazi, hilo ni eneo letu la utumishi na sisi, Mungu atawapatia watoto. Atawapatia watoto. Naongea kweli, sitani. Mjiandae kupokea mtoto wenu. Na wengine Mungu akupe spidi kabisa kama ile tulikuwaga nayo ya kwetu. Tulianza hapo tata kama ngazi. Hamna kufishana. Na wenyewe watoto wetu wale tuliwapiga nani kwa 4G si 5G wanajijua, wanasema sisi mapacha wa nje. Kaambia watoto nyinyi hamna adabu. Mapacha wa nje. Kwa hiyo jiandae katika jina la Yesu. Bwana atakubariki watoto. Jiandae kupokea. Bwana amesema tuseme maneno haya. Jiandae katika jina la Yesu. Iwe ni uvimbe, iwe ni chochote. Madaktari walisema Yesu atashughulika nayo leo kwa wepesi sana, utashangaa kwa utukufu wake. Kwa hiyo fungua moyo wako, Mungu atakutana na muujiza wako upo wewe. Yaani uko nao karibu nao muujiza wako, na Bwana atakupatia muujiza wako. Jamani, haleluya. Masikio yaliyoziba ambayo hajasikia kwa muda mrefu leo yatasikia tena kama zamani kabisa katika jina la Yesu. Miguu na magoti yamesumbua na kiuno, Roho Mtakatifu atakufungua katika jina la Yesu ali hai. Yaani hiyo hatutumii nguvu, tutahubiri kwa nguvu na upako. Tukifika pale tutamuita Yesu, wewe ndio Baba mponyaji. Atafanya maajabu sana, utashangaa. Kwa hiyo fungua moyo wako, itatokea kwako katika jina la Yesu. Yesu hajatuacha, amekuwa ametutumia hivyo kwa maeneo mengi, na hapa atafanya kwa utukufu wake. Jamani, haleluya. Leo sio siku yake, ila naamini hata wenye vipilipili Mungu ametupa neema na mke wako na mke wangu tuna neema pia eneo jingine la nywele. Tukifungua kanisa Pastor Wit ni kuombea vipilipili, na kuambia litajaa hilo wadada. Naombea Mungu akitupa hilo kanisa ni kuombea vipilipili, na kila kipilipili Yesu alitupa neema ya kukigusa ni mchicha unamwagika huko minywele. Wow. Si umemwona ya mke wangu mwenyewe, umeiona minywele? Minywele original ile. Na hapa nimwambia haraka haraka kaichana kwenye gari haraka haraka, wa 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 basi. Angeamua kuitutumua saluni ingekuwa shughuli hapa. Kwa hiyo niko serious stani. Hilo ni eneo. Na kuna vitoto vidogo vya kike pale kanisani vinajua. Mama zao baadhi wanajua. Kuna kimoja rafiki yangu sana, sitaki kumtaja hapa. Akanifuata siku moja, nikamwambia unataka nini? Mama kaniambia kipilipili hakifai. Nikamwambia unataka usuke kidogo, sio saizi kiko darasa la kwanza. Nikamwambia tunakuombea Yesu unayeweka nywele, uliyesema nywele ni pambo, ni utukufu, mbariki mtoto huyu. Sasa hivi kipita kinalingishia. Kwa hiyo Yesu atakutembelea kwa jina la Yesu ali hai. Jiandae kukutana na Yesu katika jina la Yesu ali hai. Jamani, haleluya. Kwa nimalize kabla sijaingia eneo la leo. Vitu vinavyokausha, vitu ambavyo vimepotea sasa. Watu wengine wamebakia na historia. Nilikuwa nakwendaga huduma yangu hospitali, nilikuwa nakwendaga mimi kutia moyo watu ambao hawajaja kwenye ibada, nilikuwa na wamebakia na historia. Lakini leo tunataka tufahamu vitu hivyo. Maadui wanaofanya moto eneo la utumishi wako likapotea. Nini kimetokea? Wengine wameacha. Niguse yale maeneo kidogo, niguse tulishia wapi sifahamu, lakini niguse kuna eneo maalum nalipenda sana. Eneo la wajawazito, sio la wasio na watoto, la wajawazito ni eneo langu sana. Nakumbuka hata miaka ile nikiwa nafundisha, miaka ile kama zamani, juzi tu hapo, wakati nafundisha bado sijaacha chuo kikuu na kumuitikia Yesu, nilikuwa nikiona mwanamke mjamzito, huyo kashafaulu, nakwambia kweli, huyo kafaulu darasani kwangu, mjamzito. Nafundisha kama dakika 40, naambia unajisikiaje? Nenda kantini kale la kapunge upepo. Wewe ushafaulu, maana unahubiri watu wawili. Tupate wapi watu ambao Watakuwa na mzigo na kubeba. Akimuona mdada tayari ameanza kutema mate, hata kama tumbo lijatokea, ana mwezi wa kwanza wa pili, anaanza kuomba naye. Yesu tunakataa, hakuna kuharibika cha mimba. Yesu tunakataa, hakuna mapooza hapa, watazaliwa watoto wazuri. Yesu tunakataa, hakuna kufa cha mtoto hapa wala mama. Wako wapi wale ambao Mungu atawapa hilo eneo lao? Kwa hiyo hilo ni eneo nyeti sana, na utashangaa, utaelewa kwa nini leo umesikia vifo vingi vinatokea. Ni kwa sababu watu wa eneo lao wameacha kukaa kwenye eneo lao, hawaombi tena kama zamani, na vifo vimeongezeka leo. Wanaingia wakienda wajawazito, wanasema tuombe Mungu anaweza asirudi yule. Kuna watu wameacha sehemu zao. Ni eneo la muhimu sana. Lakini niseme nini kwa habari ya watoto wetu na watumishi wa Mungu wanaopiga vyombo hapa? Mara nyingi tunasikiaga kwaya inaimba vizuri, praise leo ilikuwa moto. Nani anawatia moyo na kuwaombea eneo hawa wa jamaa? Tumekuwa tunawasema hawaokokagi wapiga vyombo, hawaokokagi wafundi mitambo. Sio kweli, kuna watu wameondoka kwenye eneo lao. Hilo ni eneo nyeti na shetani analipiga vita. Watu wanasaugi kabisa kuliwekezea maombi, kuwatia moyo watu wale. Anawaambia asante, asante sana. Ndio nasikia mimi nikianza nagusa fundi mitambo. Fundi mitambo, Mungu awabariki sana. Lazima Pasco na wewe Mungu akubariki. Yaani lazima ukumbuke kuna watu akichokonoa hivi waya, maisha hayawezi kuwa matamu hapa kwenye madhabahu. Mambo hayawezi yakanoga hapa. Hao watu tumewasahau sana. Hao wapiga vyombo hawaokokagi. Unaona walishatoka nje. Wauni wale. Kanisa shetani amepoteza hapo. Alafu tukawatukana. Wamewasema sana. Ni eneo la utumishi. Naomba Bwana ainue wa baba, ainue wa mama, ainue vijana ambao kazi yao itakuwa ni kuwaombea. Anasema Bwana unawataja kwa majina, namuinua yule Jackie, namuinua Ima, namuinua sijui Florence, namuinua sijui nani kwa majina yao. Yesu waponye, wape neema, wakipiga moto wake wakumbatie Bwana, tunza viroho vyao. Tunakataa maposa, hawa ni watumishi wako, unawatumia. Wako wapi watakaoinuka na kuanza kuwaombea tena? Tumekuwa tunasema lina vita hilo eneo la shetani. Nani kasema? Wako wapi ambao walikuwa kwenye maeneo yao? Kuna makanisa niliwahi kwenda nadhani na mke wangu, sikumbuki ni wapi, ila kabla ibada ile kiblada, kabla yani matangazo mojawapo la muhimu, nasikia wanaosafiri kesho, wanaoenda nchi za nje, watakaosafiri hata kama ni Mkuranga, watakaosafiri hata kama ni Kibaha, watakaoenda Dodoma, simama. Alafu kuna mtu wa eneo lake, ni mzee wa hilo eneo, anasimama anamimina mafuta hapa, anamimina mafuta katika jina la Yesu. Tunakataa mauti, tunakataa ajali. Hujaona zimekuwa nyingi ajali, hata kwenda na kurudi salama na gari. Yani lazima hilo ni eneo. Nani atachukua hilo eneo? Atakuwa halali akiamka anaombea. Baba, watakaopanda na ndege, Mungu watunze. Watakaopanda meli au maboti au mashua au ngalawa, Baba watunze. Watakaotumia malori, magari binafsi, mabasi, Baba watunze kwa jina la Yesu. Majini ya ajali, majini ya mauti. Ni watu wangapi leo wamekaa kwenye hilo eneo? Ni eneo, na utashangaa ataenda mbinguni, anapewa na taji. Mungu anamwambia asante mtumishi mwema kwa utumishi uliotukuka, ulizuia ajali, ulitoa na watoto wangu wakawa salama, watumishi wangu walienda wakarudi. Ni eneo la baraka sana, eneo la baraka. Sasa kanisa tumeacha. Nakupa mimi hayo maeneo nataja kwa jumla jumla, kwa jumla jumla. Nataka usikose eneo, angalau uwe na eneo lako, uwe na eneo lako. Jamani, haleluya. Wangapi leo wanaombea wazee? Ngoja nikukumbushe, wangapi wanaombea wazee leo? Wazee wakiona kama hizi ni tunu, wanaombea wazee, sio tu wazee wa imani, wazee waliopo kwenye makanisa. Anaombea wazee. Kama wewe utamani babako afe, hata kama ni kibabu au kibibi cha miaka 83, unatamani kiishi, kwa nini usikumbuke madhabahu ukaanza kuombea? Kuna wazee waliokuwepo kwenye hii dini kwa miaka mingi, hata kama hawana cheo, Yesu walinde Bwana, watetee Yesu, endelea kuwashika. Wamebeba hekima, wameona mengi, walijua walipokuwa hii dini, waliona makubwa, waliuona moto. Kuna kizazi tumesaliwa hatujui wapi dini imetokea, hatuna uchungu na hii dini. Wengine wanafanya wanavyotaka. Lazima hiyo ni eneo la baraka sana. Na nikwambie, mwenye eneo lake anajua, anawajua hapa kuna wazee 37, anajua. Wewe wajui, yeye anajua hapa kuna wazee 37.
Atawasalimia, mzee shikamoo bwana, mzee wangu pale bwana asifiwe. Unaendeleaje bibi, sijamuona leo. Ah, bibi yako bwana, wewe hujui, yeye anawajua 37. Na kwenye kitabu anawaombea kwa majina yao. Naomba wainuke wengi katika jina la Yesu aliye hai. Naomba wainuke wengi. Hayo ni maeneo yote hayo. Tutakapotokea kwenye kiti cha hukumu kwa Yesu Kristo aliye hai, kuna watu watagaiwa taji, kuna watu watapongezwa, kuna watu watainuliwa. Wazee wanapambana na mengi. Tusipowaombea ndio unasikia wazee hao, wazee wakali bwana, wazee wamerudi kama watoto. Hakuna ile maneno. Wazee bwana, yeye ni wazee, wazee waeleweke. Hakuna, sio kweli. Wazee ni neema, ni hekima, ni baraka, ni muujiza. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ehe, niliongea jana kwa habari ya wageni. Hayo ni maeneo nakupa hayo. Maeneo hayo. Kuna wengine wao wamekaa tu kwenye eneo la ukarimu, ukarimu, ukarimu. Unajua Biblia inasema vile kitabu cha Waebrania 13, wengine wenu walikaribisha malaika bila wao kujua. Anaongea habari ya Ibrahim. Ukarimu, ukarimu. Kuna watu ukija hata kung'ang'ania, twende nyumbani na wafahamu, twende nyumbani hata uone tu, njoo upaone, njoo nimpaone nyumbani. Atakuja mpaka na gari, atakuchukua, twende ukaone. Sio kama mbwembwe ya jinafasi, ni eneo lake. Yani hiyo na mbinguni atapewa taji. Utashangaa taji yake ni kubwa kuliko ya Gregory. Eneo la ukarimu, unafanya watu wajisikie vizuri. Unafika pale unataka kuvua viatu, anakuambia pita na viatu vyako. Yaani we, hiyo viatu ndio tiles, unashangaa unajaa Roho Mtakatifu. Yaani ile carpet pale manyoya yale unanena kabisa. Anakuambia kanyaga, mtumishi wa Mungu ali hai. Mimi ndiyo kanyaga. We mtumishi wa Mungu. Ukarimu. Jamani, haleluya. Haleluya. Wako hapa rafiki zetu, ni washirika hapa wazuri, viongozi. Yaani hao ukikutana nao, yaani kuna watu unayokutana na mtu Usikutane na mtu hata kama hujafunga usiende naye kuonana naye. Kama umefunga usiende, usimpigie simu. Maana ukitokea tunaweza tukapata supu kidogo, unaonaje samaki? Ukarimu. Unaonaje kidogo? Basi wewe angalia test hata kuku. Oscar na Elena, Mungu awabariki sana. Au rafiki zangu, ukienda umefunga, yani utajuta hiyo siku. Unaona angalau unaonaje? Kuna juisi kidogo ya sijui ya papai namna gani tumechanganya na limao na ndimu. Wewe na kwa utajuta. Kama una kilo cha shilingi 100 utasema, au unaonaje nitapiga leo, alafu nitakazia kesho, haina neno. Nitakazia saumu naomba. Unawe kama una Roho Mtakatifu unaacha Yesu hapo. Kuna watu wa hilo eneo ndio lao. Yaani anakukarimu mpaka unasikia kuchanganyikiwa. Unasema nihamie hapa nini? Na ukienda na kilo chako na kama wewe mvivu mvivu, kuna watu ni Mungu amewabariki wewe. Unaweza mkaja hapa mkahamia, unaona kuna chumba cha wageni. Sawa, dada wawekee tayari, awapambie tayari. Chumba chenu kipo, umeelewa? Mataulo ya wageni wapo, mashuka yapo, mnataka nini? Kuna nguo za wageni za mtu na mume wake ziko kule, mnataka nini? Kama unakwambia una akili ndogo, unasema tutakaa angalau wiki. Kuna watu hilo ndio eneo lao. Usiombe. Na huyo anatokea kwenye kiti cha Yesu, kwenye hukumu ya watakatifu, anapewa taji. Unashangaa mbona ya Gregory ndogo, ya huyu kubwa. Kuna watu aliwafanya wajisikie nao ni watu kwenye hii dunia. Aliwafanya wajisikie wana thamani kwenye haya maisha, wakampenda Yesu. Jamani, haleluya. Bado hujapata eneo lako. Nimekuambia kwa maeneo 57, siwezi kuyamaliza hata kwa dawa. Labda nije kuhubiri maeneo tu. Siwezi kumaliza. Kwa hiyo siwezi kuongea haya mpaka kesho, haya siwezi, haiwezekani. Haiwezekani, siwezi kuyamaliza yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna eneo la fedha. Unaona nimeliweka mwisho la fedha. Luka 8:1-3 anasema, na Yesu akiwa anapiga injili yake mijini na vijijini alikuwa akihudumiwa. Kuna wanawake kadha wa kadha. Steve, sijakusahau mwanangu, asante. Kuna wanawake kadha wa kadha walikuwa wakimhudumia kwa mali na fedha zao. Tunahitaji fedha, tunahitaji pesa. Na leo Mungu asante Roho Mtakatifu, tutaombea na eneo lako la biashara, na kesho hatutaacha. Kuna eneo jingine ile una connect sasa. Kuna watu yeye hata hana genge, hana duka, hana nini, lakini yeye maombi yake, Baba na wainua wenye maduka, na wainua wanaofuga, wanaolima kwa damu ya Yesu, pigana nao wanaotaka kuonea, wale wa kazini wape mishahara, wainue. Yeye eneo lake la uchumi kwa kanisa.
Halipwi, hafanywi chochote, hakuna anayemjua, hakuna aliyempaga hata 100. Asante mama, mambo yanatiki, kulaga hata laki, hakuna. Yeye raha yake. Unaona, cheki magari yalivyojaa, nasikia raha mimi. Kuna mwenzako hata ombi gari, anaona raha wewe ukiendesha, na hujui kwamba wewe unakula matokeo ya mtu mwingine. Yeye anasikia raha kama baba askofu. Wewe unafikiri hata muendesha helikopta zenu, yeye ndio raha. Wachungaji, huu ni kazi, hii ni kazi ngumu. Yaani hela yake kuona nyie wote mnakula raha duniani. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mungu akupe eneo basi jamani. Nani hajapata eneo lake? Mnataka niendelee? Siwezi kumaliza haya. Hii ni ngoma hii, siwezi kumaliza yote hii. Siwezi kumaliza hata kidogo. Kuna eneo la michezo na burudani. Sheikh Abdallah upo? Ah, yupo kule nyuma. Asante Sheikh wangu. Ah, samahani nini? Mtumishi wa Mungu Abdallah. Tunajua tulikotokea, tunafahamu. Mtu rehemu jamani, mnirehemu mtoto wenu. Sasa hao kuna watu yani unasikia huko kanisani wasema habari ya michezo ndo namna gani, UEFA Cup, UEFA Champions League. Usianze kukemea kwa damu ya Yesu mapepo haya. Yuko kanisani anataja leo Simba na Yanga, ya. Akaja alona mbinguni anakwenda. Ni eneo la mchezo. Mchungaji Nkone maya kianza si kombe la dunia, anaweka, anatengeneza mazingira, anaweka njooni bure. Sio napitisha, kuna wakati watu wanacheki mpira pale, alafu sio wanakula soda wenyewe bure. Kanisa hiyo ni sehemu ya mtu mzigo wake, michezo na burudani. Na watu hujaona askofu mkuu amesema hata mpango mkakati mpya tutavuna kwa mbinu mbalimbali. Kuna ishu ya michezo, kuna ishu ya mabonanza. Angalia wewe, wazee wenyewe wa imani wanajua tunaenda wapi. Wewe unataka ukemee, unafikiri ni pepo. Hayo ni maeneo. Tashangaa bwana tu kidogo tukaombe uwanja Biafra, watu wavae magunia, angalau hivyo wakimbize kuku. Mapepo hayo, tutapoteza muda. Ni eneo la mtu. Anaweza kuongea hata na Yanga ije icheze hapa na timu ya vijana hapa ya Kinondoni Revival. Na Yanga inakuja, ni neema Mungu amempa, ni eneo lake. Sasa usimuone yuko kiroho, mtie moyo kwa jina la Yesu ali hai. Mtie moyo, sema pepo wewe, unaona pepo Yanga, pepo Simba, pepo Barcelona. Wewe ni eneo hilo wewe tunavuna. Wanakuja wanacheza wanacheza wanacheza, half time pia mzee Kitoi wakalipuka hapo. Unasikia kwa jina la Yesu. Yesu ni kiungo machachari, anacheza namba zote, mmenielewa? Na watu wanaokoka. Jamani haleluya. Jamani amina. Hayo ni maeneo, chagua la kwako. Kuna taji na kusubiri mbinguni. Chagua eneo lako.